Alfred Lord Tennyson amewahi kusema ukweli ambao mpaka leo bado unapita katika fikara za akili yangu, kwamba maombi mengi ambayo yameombwa leo siyo yale ambayo ndiyo tamanio kubwa la ulimwengu wa sasa. Maombi mengi ambayo hayajajibiwa kabisa katika maisha yetu ni yale ambayo hatujawahi kuyaomba. Maombi ambayo ndiyo tamanio kubwa la ulimwengu huu. Maombi ambayo yangeombwa basi mambo makubwa yangebadilika katika ulimwengu. Tumekuwa tunatamani Mungu atupatie pesa, atupatie mali, atupatie hivyo tu, lakini maombi ambayo ndiyo tamanio kubwa la ulimwengu wa sasa bado hatujaomba. Katika kitabu cha Yohana 16 fungu la 24, Yesu Kristo mwenyewe anasema kwamba hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba ndiyo wameomba, wameongea naye, wameongea na Mungu kwa muda mrefu, lakini hata sasa bado hawajaomba. Bado hawajaomba kwa jina lake, lakini anatoa wito kwamba ombeni sasa nanyi mtapewa, furaha yenu iwe timilifu. Natamani ombi letu katika siku hii ya leo, ombi lako na ombi langu liwe ni kumwomba Mungu atuonyeshe yale ambayo yeye anayaona kwamba ni ya muhimu sana kwetu, ili tuweze kuyaomba hayo na furaha yetu iwe timilifu. Amua sasa kuomba maombi yale ambayo Mungu anatamani uyaombe kwake. Usiombe maombi tu ya ajabu ajabu. Omba maombi ambayo Mungu anatamani uyaombe kwa ajili yako, na furaha yako itakuwa timilifu. Mungu akubariki sana.